Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Leo tumekuletea style ambayo ni maalumu kwa watoto, hasa msimu huu wa sikukuu. Wote tunafahamu nguo mpya mwenzake ni nywele nzuri. Kama unataka mtoto wako aonekane wa kitofauti katika Krismasi hii, hasa upande wa kichwani, basi hii style ni kwa ajili yake. Kwa wale wanaopenda masuala ya fashion na kumachi na watoto wao, huu mtindo ni bora zaidi kwa mama na mtoto. Isipokuwa mtoto hautamwekea hizi nywele zilizoning'inia. Kizuri zaidi ni kwamba style hii haitumii gharama kubwa, zaidi ya rasta bunda mbili tu, lakini inakufanya uwe na mwonekano wa kitajiri. Tunaanza. Utaanza kwa kupaka mafuta kwenye nywele zako, na mafuta mazuri ni mafuta ya maji. Kisha utachana nywele zako vizuri kwa kutumia chanuo la plastiki. Baada ya hapo utakata mstari kwa nyuma kwa kutumia chanuo la mbao. Chanuo la mbao huwa linanyoosha nywele. Na huu mstari unaotakiwa kuukata ni kuanzia nusu sikio kwa nyuma huku, yani ni kama kisogoni pale kwa juu kidogo. Nusu sikio la kwanza hadi upande mwingine wa sikio lingine, nusu yake. Kisha utachana kuangalia kama mstari wako umenyooka. Kama hujanyooka utaunyoosha kwa uzuri zaidi. Sifa ya nywele nzuri ni mstari kunyooka. Hakikisha unanyoosha mstari wako. Utanyoosha mstari vizuri. Na hii style ni nzuri hata kwa wale wenye nywele fupi. Wanaweza kuisuka staili hii kwa sababu nyuma utasuka na mbele utabana. Kwa hiyo hata ukiwa na nywele fupi kiasi gani itatoshelezea. Ukimaliza za mbele utazibana ili zisikusumbue kipindi unashughulikia hizi za nyuma. Kisha utachana za nyuma kwa chanuo la plastiki ili uende kuzikata vizuri. Utakata mstari wa kunyooka kuanzia pale ulipokata kushuka chini kisogoni. Hakikisha unanyoosha mstari wako. Utaunyoosha mstari wako vizuri, na ukiona umenyooka utachana ili nywele zisiingiliane. Za upande wa kulia utapeleka kulia na za kushoto utazipeleka upande wa kushoto. Baada ya kumaliza hapo, inatakiwa ukate tena mstari wa nusu. Yaani kwenye hizo nywele ulizozikata, kata nusu yake tena. Hapa tunatakiwa tusuke nywele mabutu mawili kwenye kibutu kimoja. Utatenganisha nusu kama hivi ninavyofanya, na ili utenganishe vizuri inatakiwa upitilize hadi upande wa pili. Inatakiwa upate mabutu manne kwa ujumla wake kama hivi nilivyoyakata. Baada ya hapo inatakiwa uwe na uzi wako. Uzi unaweza ukatumia wote, uwe ule wa kufuma au ule wa kushonea nguo. Utaanza na butu moja moja. Ili uanze na butu moja moja, haya mengine ya juu inatakiwa uyaweke vizuri. Hakikisha kabla ya kusuka mistari yako yote iwe imenyooka vyema. Hizi zingine hizi mabutu haya mawili ya juu ili yasinichanganye nitayabana kwa juu na kichupio. Unaweza ukayafunga kijibutu au ukafanya namna yoyote ili yasikusumbue. Kwa hivyo mimi nayabana na kichupio ili yasinisumbue, kisha nitaanza kushughulikia hizi za chini. Utachana nywele yako vizuri, kisha utaikusanya kama hapa. Naomba nitazame kwa makini kipenzi changu. Nikishakusanya nitaenda kuifunga na uzi. Na kwa kuwa ni mtoto, kama una raba bendi unaweza ukamfunga na raba bendi. Vile viraba bendi vya watoto vile vya kufunga vya rangi rangi, ili apendeze zaidi. Kama ni mkubwa unajifunga tu kwa uzi au unaweza ukatumia raba bendi zisizo na rangi, zile raba bendi nyeusi. Kisha ukishafunga na kuhakikisha nywele yako imekaza chini, utatwisti kinywele chako hichi kibutu, utakitwisti. Kama nywele yako ni fupi, unaweza ukaipa msaada wa rasta au uzi. Na ukiipa msaada wa rasta au uzi, utatumia kusuka njia tatu, au kama unaweza kutwisti kwa kuunganishia utatwisti pia. Ukifika mwishoni inatakiwa ufunge ili isifunguke nywele yako. Na kumbuka usikaze sana ukajisababishia maumivu. Utakapokaza sana utashindwa hata kula pilau la Christmas. Kwa hivyo legeza nywele yako isikaze sana. Utaenda na nywele ya pili, utaikusanya vizuri kisha utaifunga na uzi huku kwa chini. Lengo la kufunga na uzi kwa chini huku ni ili nywele ipate mwonekano mzuri, nywele ikaze kwa uzuri. Utafunga na uzi nywele yako. Baada ya kuhakikisha imekaza vizuri, utaenda kutwisti. Kwenye kutwisti uwe unahakikisha nywele hazichomoki chomoki ili upate mwonekano ulio mzuri zaidi. Utatwisti mpaka mwisho wa nywele yako. Na ukifika mwishoni hakikisha unafunga ili isije ikafunguka. Baada ya kutwisti nywele zako mbili za chini, utafungua zile za juu ya upande wa kushoto. Ya upande wa kushoto utaunganishia kwa kutumia nywele uliyoisukia upande wa kulia, na upande wa kulia utaiunganishia nywele uliyoisukia upande wa kushoto. Hii ni kuweka nakshi nakshi, yani iwe X, isije moja kwa moja, nywele haitakuwa na mwonekano unaopendeza zaidi. Kwa hivyo na yenyewe nitaizungusha kwa chini. Nikishazungusha kwa chini nikaona imekaza kiasi, nitachukua ile nywele ya upande mwingine, nitaiwekea kwanza ka nakshi, ka urembo, ka shanga. Unaweza ukaweka nakshi yoyote unayoipenda, ili mradi tu tuongeze urembo kichwani kwetu. Kisha utaiunganisha kwenye hii unayoisuka kwenye upande mwingine. Naomba unitazame kwa makini kama hauelewi maelekezo yangu, kipenzi changu. Naamini kuna kitu utapata. Ukishaunganisha kwa pale kwenye nywele nyingine, utaanza kuitwisti na yenyewe. Twist mpaka mwisho wa nywele yako. Kisha utaenda kwenye nywele iliyobaki na yenyewe utaifanya hivyo hivyo kama ulivyofanya upande huu mwingine. Kipenzi changu, unavyoendelea kutazama video hii, naomba usisahau kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele, ili tuwe familia moja na uzidi kupata mambo mazuri kama haya bure kabisa. Tunaendelea. Baada ya kuzungusha nywele yako chini, utaweka kiurembo. Ukishaweka kiurembo, utaunganishia kwenye upande mwingine na nywele yako itakuwa imeshachora X kama hivi inavyoonekana. Itakuwa na kimuonekano kizuri. Utazungusha uzi ili kuunganisha hii nywele ya kwanza na hii ya pili. Baada ya hapo utaanza kutwisti nywele yako. Twist kwa utaratibu, usiwe na haraka katika kujipendezesha. Na ukifika mwisho wa nywele, hakikisha unafunga nywele yako ili isifunguke. Kwenye kufunga, funga mara moja tu. Nywele zako zitaonekana kama hivi, na hizi za mara ya pili na zenyewe utaziwekea vishanga ili ziweze kuleta mwonekano unaovutia zaidi. Kumbuka huu mtindo ni maalumu kwa watoto.
Unaweza ukaweka hata vishanga viwili, lakini kwa wakubwa unaweza ukaweka kishanga kimoja tu. Tutahamia mbele. Utachana nywele zako kisha utaenda kupasua katikati ya kichwa chako pale katikati ya nywele usawa na pua. Utapasua mstari ulionyooka, hakikisha mstari wako unanyooka. Baada ya kupasua mstari ulionyooka kama hivi mpaka mwishoni mwa hiyo nywele iliyobaki namna hii, utanyoosha zaidi. Na kipenzi changu, kwenye kukata mistari uwe unatumia chanuo la mbao, lenyewe linafanya mstari wako unaonekana vizuri zaidi. Utakapomaliza kukata mstari wako na kuhakikisha umenyooka, utachana kwa kutumia chanuo la plastiki ili kuona kama umenyooka vizuri zaidi. Za upande mwingine utaweka upande wa kushoto na za upande wa kulia utaziweka upande wa kulia. Baada ya kuona umenyoosha mstari wako, utaenda kuchukua chanuo la mbao na kukata tena pale katikati kwa zigizaga, yani kama SS, kama unapinda kona. Hii yote ni kuongeza nakshi. Kama huwezi iko na kona unaweza ukaacha, ila ukiweka nywele zitaonekana na nakshi nzuri, itaonekana kamtindo ni kazuri zaidi. Utakata kona yako mpaka mwisho wa nywele yako, kisha utachana nywele zako vizuri ili zionekane za kulia, ziweke kulia vizuri ili zisichanganyikane. Utazichana kwa umaridadi. Hapa tunaenda kubana hii nywele, na ndo maana kwenye kuchana natumia zaidi kitana ili nywele yangu ichanike vizuri. Nitaikusanya nywele yangu vizuri na kuhakikisha nimeibana yote kwa umakini. Kisha ile nywele ya nyuma iliyobaki niliyoisuka nitaiunganishia na ili butu. Halafu nitaenda kuzungusha kwa kutumia uzi. Kwenye kuzungusha hapa ni bora ukatumia uzi ili kufanya butu lako lisilegee, lakini kama unaweza kutumia raba bendi au kibanio kile kidogo kidogo chepesi bila kulegeza butu ni sawa. Kama unaona hauwezi utafanya butu lako lilegee, bora utumie uzi. Uzi unakaza kwa uzuri ili butu halitakiwi kulegea, ili muonekano wako uje kuwa mzuri. Utazungusha mpaka uhakikishe nywele yote imekaza, hailegei legei. Ila usivute nywele yako, kaza tu lakini bila kuvuta. Tunataka tupendeze bila maumivu. Baada ya kubana butu la kwanza na la pili, utaenda kulibana na lenyewe utabana kwa uzi kama ulivyofanya butu la kwanza. Ukishamaliza, hatuhitaji hizi nywele zilizozidia, kwa hivyo tutaenda kuzisuka. Utasuka kwa njia tatu au kwa njia mbili, ni wewe tu, ili mradi tuisuke hii nywele na tuifunge. Yani haitakiwi kuwa imenyoka nyoka hivi, yani haitakiwi kubakia. Kwa hivyo tutaisuka kwa njia tatu. Ukishaisuka kwa njia tatu na ukafika mwishoni mwake, utaizungushia hapa ulipobana. Lengo ni kufanya isiwe na mkia. Kwa hiyo tutaizungushia hapa, na upande wa pili utafanya hivyo hivyo, utasuka kisha utaenda kuizungusha nywele yako. Baada ya kuisuka mpaka mwisho, kwenye kusuka suka taratibu tu, usiwe na haraka. Kisha utazungusha na yenyewe kama ulivyofanya upande wa kwanza mpaka uzi uishie, na uzi ni ule ambao ulifungia nywele yako. Kisha unatakiwa uwe na rasta. Utaitoa raba bendi rasta yako. Ukishaitoa raba bendi, Utatenga karasta kadogo kama haka ninako katenga hapa, kasiwe kadogo sana wala kakubwa sana. Kisha nitakaingizia kwenye rasta hii yote kubwa. Unatakiwa uingizie kama hivi. Halafu unatakiwa hii rasta uisuke. Naomba uniangalie ninavyosuka hapa. Ukiwa unasuka kwa ajili ya mtoto utakuwa hauachii utu tunywele ambako nitaenda kutuachia, lakini kama unasuka kwa ajili ya mkubwa inatakiwa uachie utu tunywele ili ilete maana. Unaachia kanywele kama haka, yani unakuwa unasuka alafu unatolea kanywele kadogo. Naomba nitazame kwa makini, naamini utaelewa. Unasuka halafu unaenda kutoa kanywele kadogo kama haka ninako katoa hapa, namna hii. Toa kanywele kadogo, kasiwe kakubwa sana. Utaendelea kusuka tena. Na ili kumpendezesha mtoto hautakiwi kumtolea utu tunywele. Utu tunywele ukiwa unatoa ni kwa sababu ya mkubwa. Kwa mtoto yeye unaweza ukamsuka vinywele vya kuanguka viwili kwa hapa mbele na ukamwekea vidoridori, lakini ukishamwekea rasta ambayo haina utu twa kuning'inia ning'inia utu. Kwa hiyo kwa wewe mkubwa utatoa hivi vya kuning'inia mpaka mwishoni mwa rasta yako. Utakuwa unasuka na kutoa vya kuning'inia hivi kama hivi. Naomba nitazame kwa makini, naamini utaelewa. Penzi changu, kama unafurahia mafunzo yangu, naomba unisapoti kwa kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe, ili unipe mimi tabasamu ya kuona tuko pamoja na sisi ni familia moja. Unaweza ukalike na kucomment ili kunipa moyo zaidi wa kama umeelewa au wapi hujaelewa au maoni yoyote na ushauri, nami nitausoma na kujua ni kitu gani unapendelea nikifanye kwa ajili yako. Tunaendelea, utaisuka nywele yako mpaka mwishoni kabisa. Ukiwa unasuka usisahau kutoa utu tunywele. Utu tunywele ndo tunaongeza utajiri fulani hivi, yani unakuwa mtu haelewi kichwani umeweka nini, na wewe tu unakuwa una slay namna hiyo. Utasuka mpaka mwishoni mwa rasta yako, na hapa inatakiwa usuke kwenye mabutu mawili. Kwa kuwa ni mabutu mawili na rasta inatakiwa uwe nazo mbili. Kwa hiyo rasta mbili zote utazisuka kama hivi hivi ulivyofanya kwenye hii rasta moja. Utasuka mpaka mwishoni kabisa, na huku mwishoni usitoe virasta, utaishia katikati katikati, na rasta yako itaonekana kama hivi. Hii ya mbele inakuwa imebakia haujaisuka, na huku nyingine zimening'inia ning'inia kama hivi. Kinachofuata inatakiwa ukusanye virasta kama vinne au vitano, ni wewe tu. Baada ya kuvikusanya virasta kama vitano au vinne, inatakiwa uwe na uzi wa aina yoyote. Kisha utaenda kufanya kama ninavyofanya hapa. Naomba niangalie kwa makini. Utaenda kufungia ule uzi wako kwenye hivyo virasta. Hapa tunataka kutengeneza mawimbi kwenye hizi rasta. Utakuwa unafanya kama unaifunga ile rasta yako kwa kuruka. Uwe unaruka nafasi kubwa kubwa kidogo. Rasta yako usikaze sana, kisha unavuta rasta yako, unavuta uzi wako na rasta yako itakuwa inajikunja. Utafanya hivyo, au kama una zile za kuzungushia, unaweza ukazungushia. Utazungusha mpaka mwisho, na hii ni njia rahisi zaidi. Utazungusha na kuvuta, unazungusha halafu unavuta. Kinachovutwa ni uzi rasta ukiwa unaisukumiza kidogo. Naomba nitazame ni namna hiyo. Ni rahisi sana kipenzi changu.
Ukifika mwishoni mwishoni utafunga nywele yako ile ya rasta kwa uzi ili isije ikalegea, kwa maana hapa tunaenda kuichovya kwenye maji ya moto. Kwa hivyo zote utazitengeneza kama hivyo, na ukishazitengeneza kama hivyo inatakiwa uwe na maji ya moto. Utaenda kuzidumkiza vile vinywele vyako tu, usidumkize hii rasta uliyoisuka, ni vile ulivyovikunja, ulivyovizungusha ukavikunja ili vipate mawimbi. Kwa hivyo tutaenda kuvidumkiza. Ukidumkiza vibaya, ukadumkiza rasta, itachelewa kukauka. Kwa hivyo hakikisha unadumkiza tu utu tulichoning'inia. Dumkiza na maji yako, hakikisha ni ya moto sana, ila chunga usiungue kipenzi changu. Baada ya kudumkiza utaweka kwenye taulo au kanga au chochote kwa ajili ya kufanya maji ya nyauke kwa uharaka, yakauke yani. Utadumkiza na rasta ya pili kama ulivyofanya mara ya kwanza, namna hii. Utavidumkiza virasta vyako vyote, hakikisha vyote vinapata maji, na unavyoviweka kwa sana ndiyo vitaleta mawimbi mazuri. Baada ya kumaliza kuvidumkiza kwenye maji, utachukua mkasi na kukata kule chini ulikofunga. Utakata tu kwa mbele yake kidogo ili usihangaike wakati wa kufungua. Na ukifungua nywele yako inakuwa imetengeneza mawimbi kama namna hii. Kule juu utafungua uzi wako wote, na kumbuka ulivyofunga vitatu au vinne kwa pamoja. Kwa hivyo utaenda kuviachanisha ili viwe vimejitenga. Nywele hapa ikishajiweka mawimbi haitatoka kwa urahisi, kwa hiyo utavitenganisha kwa utaratibu tu, kuwa na utaratibu. Utafungua vinywele vyote kama hivi ninavyofanya hapa, na utavitenganisha ili upate kanywele kamoja kamoja namna hii. Unaona mawimbi yetu ni mazuri kabisa na yametengeneza mtindo tofauti na ambaye hatoweka namna hii. Na kamwisho utamalizia kama hivyo. Utafanya hivyo kwenye rasta zako zote mbili na utapata mawimbi mazuri kama haya. Kwenye rasta zako zote mbili mawimbi yataonekana kama hivi. Sasa tunaenda kulifunga butu letu kwenye nywele. Kule ulikoachia kile kinywele ndiyo kitatumika kuzungushia kwenye nywele yako. Yaani kile kinywele ulichokiacha haujakisuka ndiyo kitazungushia nywele yako ili ikaze kwa urahisi. Naomba unitazame kwa umakini. Ninazungusha ile kinywele mpaka kiishe kwenye nywele yangu halisia. Kwa hiyo nitazungusha, na hii ukiwa unazungusha unaifanya nywele inakaza zaidi. Ukiwa unazungusha kwa makini, usivizungushie na hivi tulivyovikunja kunja. Kisha baada ya hapo huku uliko kunja utakuweka kwa chini, yani vinatakiwa viwe kwa chini. Kisha utazungusha tena kwa kubananisha tu kama tairi, yani unazungusha tu kupata mzunguko mmoja. Na ili ikaze zaidi unaweza ukatumia kichupio kwa msaada. Utazungusha mpaka kilasta kile cha mkononi kiishe. Na hii ndiyo final look. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wapendeze kama wewe. Asanteni na kwaherini.